Hii maji tumekuwa naye miaka yote, miaka nenda miaka rudi, tukijaribu kuita wakubwa wetu, ma MCA, ma MP, hakuna mtu nakaribia hapa. Hii maji inatokea huko pale kunaitwa Githunguri na Utawala, yote imekuwa imeregeshwa pande hii, na hiyo ndio shida sana. Unaona kama hapa kunaitwa Quickmart, kuna maji imeregeshwa pande hii. Hapa tunaita kona mbaya. Yote tunnel yote maji inaelekea pande hii. Maji yote ya Githunguri na Gitua na Utawala yote inakuja pande hii. Sasa hii ndio inatuma tuumie sana. Kama ingekuwa ni kidogo hata ya Quickmart, ile ya mvua ya kawaida ya hapa hatungekuwa nasumbuka. Lakini sasa kwa sababu maji yote inakuja pande hii, watu wote wanaelekeza maji pande hii. Sasa ndio shida hiyo ndio unaona maji kumejaa hapa.
Of course yes, barabara ni maendeleo, lakini hata kama hii barabara imejengwa, contractor mwenye amejenga haja consider any drainage system. Amekuja amejenga, amejaza kwenye kulikuwa culvert za kitambo, amebomoa alafu amejaza. Sasa na barabara iko juu kuliko maboma zetu, especially wenye tuko hii side. Mwenye hii as an urgent solution, sababu tunaambiwa mvua ndio inaanza. Hiyo ni mvua ya siku moja. Unaweza niambia mvua ikinyesha one week mambo itakuwa aje? So a quick solution for the time being, maybe contractor aitwe on site akuje atutengenezee box culvert. Mahali yote watu watamuonyesha box culvert, maji ndio ipite, sababu ikikuja ikipata blockage then backflow yote inatu affect. So and then another solution hiyo wenye wamesema huko juu maji yote iache kuonyeshwa side moja, hapo kona mbaya, wacha engineer atengeneze maji iende na barabara. Tunauliza our MP, honorable MP, at least wafike kwa ground, na si ati siku tu anataka kura ndio anafika huku. Wakuje so that we can tell them our problems, they can address them with either Kenha, Kura or whoever is responsible for barabara, because each and every time kukinyesha, shida zenye tuko nazo ni mingi. Boma kutoka kwa viti, kutoka kwa kitanda, mattress, kila kitu inaharibika. So at least we want to see them on the ground, wakuje wa address the people's needs. Chapati milioni 1 watu wakimaliza, anakuja hapa.
How do we even continue living like this? We as neighbors, kama hawatafanya hivyo, tuta have to open drainages. We shall have to take an action. Tufungue hii maji iende. Because hatutaendelea kusuffer when people are just enjoying their lives elsewhere. Hii barabara tu ndo itakatwa tupate drainage. Otherwise hata tukishafungua, of course it is just, mkuje tu mfungue hii maji. Na kama si hivyo, si tutafungua.
MCA asikie hii, nilikuandikia message huja respond. Niko kwa Governor Sakaja, niko kwa MP Karauri, MCA James Karanja, uko wapi?
Kuamka around 4, maji imejaa kila pahali, imeingia kwa kuku, ika affect kuku. For us ni wakulima wa broilers, so tumeenda loss because we had like almost 600 and now 650, now tumebakisha only 100, 100, which we are not sure kama zita survive because yeah, zimeshika baridi, infections.
Nimepoteza kuku 450 na ile imebaki sijui hata kama itasurvive juu ilikuwa kwa maji, na hasa hizi kuku za nyama zikishika maji huwa zinapata magonjwa mengi.